Hilo silolijua ni usiku wa giza totoro. Nimekwama kwenye shimo, sioni mwanga, wema wangu umeniponza. Sikujua kama itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa anayofanya sina budi nitulie tulie. Maisha yamekuwa tafrani, sina tena amani, nimkimbilie nani? Wema wangu umeniponza. Nimeyatimba kwa roboti yeah. Mimi nitafanyaje? Nimeyatimba kwa roboti yeah. Kilanga koma.
Hebu subiri kwanza, subiri. Ngoja. Hebu ngoja, njoo, njoo. Hebu ngoja. Wewe mwanamke, hebu usinichanganye, maana mimi naonekana kama chizi sasa, sielewi kinachoendelea. Hebu niambie nini huko nini? Kimetokea nini bwana unanifanya mimi nakimbia kimbia tu jamani wewe. Wewe mwanamke unishina nini jamani eh?
Yule mke ama lile jiwe?
Eh?
Maana ngumi na ile pu pu.
Ah, jamani.
Baba.
Mbona hizi kesi? Mbona hizi kesi? Lakini hela yako umepata.
Hela gani?
Eh.
Kuhusiana na hela wewe niache kabisa.
Eh?
Yaani kuhusiana na hela baba, niache, nitamfuata, nitaongea naye mwenyewe. Si umenielewa?
Eh.
Hivyo.
Aya. Jamani. Jamani mimi mnanichanganya, mwanamke ananichanganya, yaani ananivuruga, ananichanganya, wenyewe ananichanganya. Sasa mimi nakukaa huyu. Wale faka anakuwa chizi sielewi. Kwani kafanywa nini huyu? Ah, narudi. Sasa narudi mimi. Narudi. Subiani. Sitaki, usiniite mimi Subiani, umenielewa? Nikome. Umenielewa? Mimi na Subiani gani mimi? Subiri ule. Ugali kako hapo. Kae mwenyewe ule. Napikia na vimboga kidogo tu. Na kwanza leo achana nayo kabisa mambo ya uganga, umenielewa? Achana nayo kabisa. Nataka mimi mwenyewe niende kusomea uchungaji, niwe naombea watu nipate wokovu, nipate thawabu, umenielewa?
Achana kabisa na mambo ya uganga ya kuhusu wewe, unikome.
Utapata muumini gani wewe? Kabi, vipi? Umempata mkeo?
Basi simtaki tena, basi basi.
Maswali ya nini kula ugali wenzako tunakutayarishia Masantula vipi lakini? Eh? Wote tuna moyo safi, mke wako ana moyo safi. Sio mpigaji kabisa. Da. Mimi labda nijishukuru hapo mimi mwenyewe, niwashukuru na majini sana. Yaani bwana mkubwa, mimi nilikuwa naombi kwako uzuri sana. Kama itawezekana unitafutie hapo kibarua mimi niweze kuhangaika nipate riziki sana.
Sasa wewe kibarua cha nini mdogo wangu, wakati wewe mimi ninavyokujua una taaluma yako? Kibarua wewe cha nini?
Taaluma mimi nadhani kwa sasa hivi tuachane nayo. Kwa maana mimi mwenyewe ni sasa hivi unavyoniona sina jini hata hilo moja. Yote yamekimbia kutokana na mkeo, vibao vyake kama nyani, umenielewa sijui? Yaani kusema za ukweli nilivyopigwa tu majini yote yamekimbia, yenyewe yameshangaa kusema hajawahi kukutana na mtu wa design kama hii. Kusema za ukweli, wao wamezoea kwenda kuwatibia watu wa staarabu. Sasa huyu mama anapiga sana, umenielewa? Kama mfano mara ya mwisho huyu jini anaitwa Funga Funga, ile kipandishaga kama unakumbuka, huwaga anafungwa ndo naenda kunyonya labda paka na mvuta kila paka. Sasa huyu jini ndo kala mbata kweli kweli la mgongo hapa mara ya mwisho. Kwa hiyo Funga Funga kakimbia. Ninavyokuambia mpaka wenzake dakika hii majini wengi hivi wameweka mkutano na mtafuta, umenielewa? Baharini hapatikani. Kwa hiyo kila nikiaita majini anasema hatuji. Hatuji. Mabao yale hapana.
Sasa wewe nikikuangalia kwa muonekano wako mdogo wangu, muonekano wako
Ndio.
Yaani muonekano wako utapata kazi gani huku? Huku nakujua wewe muonekano wako wewe, yani muonekano wako wewe. Sidhani
Yoyote kakaangu, ili uniokoe maisha yangu.
labda kuna Mwarabu mmoja amekuja hapa, amefungua kiwanda hapo. Mbona hicho kiwanda ni cha kupaka vichwa vya kuku rangi. Na labda kidogo afadhali na hisi nikienda kukuombea pale kazi, muonekano wako ndio unaweza kupata hiyo kazi.
Aha. Yaani?
Unapaka vichwa vya kuku rangi tu hivi.
Kupaka hiyo mimi naweza kupaka rangi vichwa vya kuku kwa sababu nilikuwa napakaga, nishapataga rangi, nishapakaga kipindi cha nyuma nilikuwa napaka nzi.
Unaweza ukajitahidi tahidi. Umeona?
Masantula, huyu si ndo ndugu yako uliosema kwamba mtaalamu? Sasa vipi kuhusiana na mke wangu, mimi nampataje mke wangu Masantula?
Tunaonana wabaya, mimi sina utaalamu, umeelewa bro? Ninakuheshimu.
Wewe mwenyewe unasikia kauli yake kwamba hamna hata jini hata moja. Alafu tena unauliza maswali.
Mimi nilikuwepo.
Wewe nini mguu? Wapi?
Jua nimeungua.
Nije nikunyoshe?
Nimeungua.
Umeungua?
Nini? Bwana, mimi hapa kuna vitu vinanichanganya sana kwenye akili yangu. Umenielewa bwana Masantula?
Ndio.
Mimi kuna vitu nimetafakari sana. Umenielewa?
Ndio.
Mimi kuna kitu najiuliza. Mimi ujue
Nini bana wewe bana?
lazima.
Ni muhimu lakini sio sana.
Umeona bwana? Mimi kazi ya uganga ninayo muda mrefu sana. Umenielewa sijui?
Najua.
Na miaka kama 10 wewe kakaangu unajua.
Najua vizuri, najua kitambo.
Umeona? Mimi nimetibia watu majini, nimetoa kwenye nyumba za watu makubwa makubwa sana. Nimetoa wachawi wakubwa wakubwa sana. Umeelewa sijui? Mimi mara ya mwisho nimeenda kumtoa jini kwenye tundu la sisimizi, nimepenya mwenyewe. Hebu angalia njia ngumu hizo nilizopitia.
Najua.
Lakini kwa huyu mkeo mimi sijawahi kuona. Unajua unafikia hatua unalipiga jini linaumia. Unajua jini ameumbwa kwa moto eh? Wanadamu ndo tumeumbwa kwa udongo.
Kwa udongo.
Mpaka unampiga kiumbe cha moto kinaondoka. Huyu mke wako sio mtu wa kawaida.
Ndio.
Kijijini kule wanajiuliza, huyu bwana ameoa, wazazi kule.
Hatuna taarifa, tunasikia tu hewani hewani. Bwana Masantula ameoa na wewe mimi ni mdogo wako. Sasa huyu mwanamke ni kabila gani nataka kujua na umemtoa wapi?
Labda nikwambie tu kitu kimoja ndugu wangu.
Naam.
Msema kweli ni mpenzi.
Wa Mungu sana.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, hasa Masantula.
Ndio.
Msema kweli, siwezi kukudanganya.
Ndio.
Huyu mwanamke bwana, jamani. Vipi tena? Hii mzima. Shida nini? Afu kachafuka. Afu kama mtoto mzuri fulani hivi, kama mrembo mrembo. Shida ni nini hapa jamani huyu mwanamke? Kimya, kuna mtu. Wewe. Ndio hivyo.
Bwana.
Acha kushangaza sasa. Hajawahi kula hata siku moja, analetea chakula nyumbani, napika kila hajawahi kula.
We.
Hajawahi kula.
Au ana bwana mwingine nje labda anakula huku, huyu anakuja kukufanyia visa sana.
Sijui.
Chooni anaenda.
Anapitaga tu hivi.
Aendi na maana wewe.
Kwamba sijui yani hivyo, sijui nikwambieje unielewe.
Yaani mimi huyu atakapofikia tu anaweza akakua. Kwa sababu gani? Pale alipo mimi kanipiga vibao tu. Siku anakutia wii ngumi. Wewe unadhani vipi kama mimi vibao vyake tu kama nimeangukiwa na container.
Ndio maana mimi waga namuomba sana Mwenyezi Mungu usinitokee hivyo.
Mimi mara mwisho kwa wewe tayari.
Ah!